Karibu katika makala ya HadithiNaMalkia ambapo nitakuwa nawasomea hadithi za Kiswahili. Tunaangalia tumejifunza nini, tunapata kuangalia pia misamiati yetu kulingana na hadithi hii, alafu tunamalizia pale katika Chemsha Bongo. Atakayekuwa anajibu maswali yangu yote sahihi na kamili, nitakuwa natoa tuzo kwako. Okay? Kwa hivyo muko tayari? Kitabu chetu cha leo kinajulikana kama Mikono ya Gondi. Kimeandikwa na John Habwe na kimechapishwa na Longhorn Publishers. Kwa hivyo kaeni chini tusome pamoja. Gondi na Rehema wanaenda shuleni. Ninataka niende haja ndogo, Gondi anamwambia Rehema. Subiri kidogo tufike palipo na vyoo. Vyoo ndivyo hivi. Ingia ndani ujisaidie, mtu hajisaidii nje. Lenga shimo la choo vizuri, usiichafue sakafu, Rehema anasema. Funga mlango unapokuwa chooni, si vizuri kuacha mlango ukiwa wazi, Rehema anasema. Nimejisaidia tayari, Gondi anasema. Haya, tumia shashi kujipanguza, Rehema anamwambia Gondi. Alafu ufunge mlango baada ya kutumia choo. Kuacha mlango wazi si vizuri. Nawa mikono hapa, Rehema anamueleza Gondi. Unaona? Kwa hivyo Gondi ameshatoka chooni na Rehema anamwambia kuwa anawe mikono yake. Tumia sabuni iko karibu na mfereji ule. Gondi ananawa mikono vyema kabisa. Ni vyema kunawa baada ya kutumia choo, Rehema anasema. Ni vizuri kunawa mikono baada ya kutumia choo, Rehema anasema. Sawa sawa, sasa mikono yako ni safi. Twende shuleni sasa. Wanafunzi wako kwenye paredi, mwalimu anawakagua. Mwalimu anafundisha, watoto wanasoma. Rehema anapenga makamasi kwa pua. Iu, anatumia mikono kupenga makamasi. Unaona? Ambapo si sahihi kabisa, manake hatumii kitambaa kupenga makamasi. Kisha anatema mate kwa meza. Ni vizuri kutumia kitambaa kupenga makamasi, pia mtu hutema mate kwa kitambaa, mwalimu anamwambia. Rehema na Gondi wanarudi nyumbani jioni. Kwa hivyo hiyo siku yao imeshaisha na sasa ni wakati wa kuenda nyumbani. Gondi amechoka sana. Rehema na Gondi wamefika nyumbani. Mama anawakaribisha kwa furaha. Nendeni mnawe mikono kwanza, si vizuri kula bila kunawa mikono, si ndio? Maanake wanaweza kuwa wameshika uchafu njiani walivyotoka shuleni kuelekea nyumbani. Gondi na Rehema wananawa mikono na wanatumia sabuni. Kumbuka kunawa mikono ndo ikuwe misafi, lazima utumie maji na sabuni. Huwezi kutumia maji tu peke yake, si ndio? Haya. Gondi na Rehema wanakaa mezani. Sasa mikono yao ni safi. Haya, karibuni tule, mama anasema. Hapo ukiangalia wamepikiwa wali na mchuzi. Sijui ni wanyama, ni mchuzi wa nyama. Aha. Kwa hivyo hadithi yetu imeishia hapo. Tunajifunza nini kutokana na mikono ya Gondi? Tukianza kwanza, tunaona Rehema wanatoka moja kwa moja na wanaenda shuleni, Gondi na Rehema. Lakini pale wamefika katikati, Gondi akataka kujisaidia na alikuwa anataka kujisaidia nje ya choo. Rehema akamwambia ngoja mpaka tufike pale ambapo kuna vyoo ndo ujisaidie. Akiwa ndani hakufunga mlango. Alafu hakuwa hata amechukua shashi kutumia akiwa ndani. Kwa hivyo kumbuka, ukitaka kuenda haja ndogo ama kubwa lazima uende chooni. Si vizuri kwenda haja barabarani. Na ukiwa ndani ya choo basi funga mlango. Na kumbuka lazima utumie shashi. Ni muhimu sana kutumia shashi. Na baada umeshatoka chooni ni vizuri kunawa mikono kutumia maji na sabuni. Wakaenda wakafika darasani.
Rehema alikuwa anapenga makamasi kutumia mikono, alafu anatema mate pale katika dawati. Si vizuri sana, hii ni tabia mbaya. Kumbuka, ukitaka kupenga makamasi lazima utumie kitambaa, na kama unataka kutema mate vile vile unatumia kitambaa hicho hicho, okay? Alafu wakafika nyumbani, wametoka shuleni. Njiani, wajua kama watoto lazima mtacheza njiani. Kwa hivyo umeshika vitu, hujui kama ni safi, ni vichafu. Ukifika nyumbani, jambo la kwanza ukiingia, ukitoa begi, ukitoa viatu, ukitoa nguo, lazima unawe mikono. Ndio mama akawaambia, haya, osheni mikono kwa maji na sabuni, alafu tukae sote mezani tule kwa pamoja, si ndio? Kwa hivyo tunataka kuangalia misamiati yetu ya leo kwa haraka. Kupenga. Kupenga ni nini? Kupenga ni kukinga. Maanake alikuwa anatumia mikono yake kukinga makamasi. Sakafu, sakafu ni kama hapa. Hii ndio sakafu yetu. Shashi, shashi kwa lugha ya Kimombo ni tishu. Kusubiri, kusubiri ni kuwa na utulivu, kukuwa mtulivu, kukuwa mpole ama kungoja. Wazi, wazi ni kufungua, kama mlango ukifungua basi umeacha wazi. Dirisha kama vile tumefungua unawacha dirisha wazi. Kunawa, kunawa ni kuosha. Mfereji, mfereji kwa lugha ya Kimombo inaashiria ama inamaanisha tap. Kwa hivyo tunasonga pale katika chemsha bongo yetu ya leo, ambapo unatumia neno vyema au vibaya kujibu maswali yangu manne tu, alafu kumbuka yule ambayo anapata sahihi nitakuwa namtuza. Alright? Kwa hivyo nitachagua watu kama wawili ama watatu, nitakuwa nawapatia zawadi. Swali la kwanza, kujisaidia nje ya choo ni vyema au vibaya? Kumbuka unatumia neno vyema au vibaya kujibu maswali ya leo. Kutumia shashi kujipanguza ni? Swali la tatu, kutumia mikono kupenga makamasi ni? Na swali ya mwisho, kunawa mikono baada ya kutumia choo ni? Alright, kwa hivyo kitabu chetu cha leo kimekuwa Mikono ya Gondi ambacho kimeandikwa na John Habwe na kimechapishwa na Longhorn Publishers.